Wasilisha bungeni bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2026-2027 yenye makadirio ya shilingi trilioni 4.82, ingawa na mtazamaji, na sasa serikali inapanga kukidhi pengo la bajeti kupitia mikopo ya ndani na nje pamoja na uwekezaji wa ubia kati ya sekta ya umma na binafsi. Mwandishi wetu Michelle Mwangi anatufafanulia zaidi.
Serikali inakadiria kutumia shilingi trilioni 4.8 huku mamlaka ya ushuru KRA ikitarajia kukusanya mapato ya shilingi trilioni 3.6. Hali hii inaacha pengo kubwa la kifedha linalohitaji mbinu mbadala za ufadhili ili kuhakikisha huduma za umma na miradi ya maendeleo vinaendelea kutekelezwa.
These investments will be complemented by strategic transmission infrastructure projects to strengthen and expand the national grid.
Ili kukidhi pengo la bajeti, serikali inapanga kutegemea mikopo ya ndani na nje pamoja na kuongeza ushirikiano na sekta binafsi kupitia mfumo wa ubia wa umma na binafsi maarufu kama PPP.
And in this financial year, we have so far mobilized approximately 96 billion private capital investment in PPPs. This being the CRBC stroke NSSF investment for the Rironi Gilgil, which is A8.
Mbali na kupunguza shinikizo kwa hazina ya kitaifa, mfumo huo unalenga kuvutia wataalamu na wabunifu wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Beyond mobilizing additional resources, public-private partnerships enable the government to harness private sector innovation, technical expertise, operational efficiency, and risk-sharing arrangements that enhance project delivery while preserving fiscal sustainability.
Takwimu zilizowasilishwa bungeni zinaonyesha kuwa serikali inalenga kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi wa mikopo katika siku zijazo.
Building on this momentum, the government targets to mobilize at least 70 billion through PPP investments in the financial year 26-27 across the energy, transport, water, housing, health, and digital infrastructure sectors.
Mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA imepanua matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa ankara za kodi ambapo zaidi ya walipa kodi 655,000 tayari wameunganishwa. Serikali inaamini hatua hiyo itaongeza uwazi wa ukusanyaji wa ushuru. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.